Hiyo fala mpaka iende. Umesema term ni ngapi?
Moja.
Amalize akienda. Si apewe mawe yake. Anaitwa Alfred Kibor, amenipatia shilingi 2,500 na nimeweza kuweka. Kwa hivyo kwanza tuseme pole sana kwa familia kwa kupoteza mpenzi wao. Mimi nikija hapa sikuwa najua ninakuja kwa mchango ya matanga. Nafikiria mapema wiki hii Magu alikuwa amenielezea kuna mchango ya mmoja wa area hii ambaye alikuwa na shida ya bili ya hospitali. So nikija nilikuwa najua ni hiyo mambo, lakini ananiambia ameweza akatoka hospitalini, so mambo ni tofauti. Nikasema liwe liwalo, kwa sababu nilikuwa nimesema nitafika hapa siku hii ya leo, tutasaidiana kwa sababu ni hali ya maisha. Leo ni kwangu, kesho kwa mwingine, tunasonga tukisaidiana. Kwa hivyo nimeambiwa familia wako na upungufu na wangependa kusaidiwa, ndio nimekuja hapa kusaidiana. Gavana akanipea kazi ya maji kule town, karibu nimalize hiyo program, lakini naangalia kazini, yule ako kwa ofisi hawezi hii kazi. Inaona tukikuja kuongea tushirikiane kwanza, tufukuze mwenye ako kwa ofisi kabla tuseme ni nani atachukua hiyo ofisi. Tukubaliane kwanza huyu aende. Na nikisema hivi, nikiongea kama hapa Menengai West. Menengai West hapa tuliona wakati vijana walikuwa wanafunga barabara wakiomba kazi kule GDC. Yeye badala ya kwenda kusimama na vijana akanegotiate, akapewa biashara ya lori yake ya kufanya biashara kule, akaumiza vijana. Kwa hivyo mtu akiwa mbinafsi unaenda kujililia badala ya kuchukua vijana wa hapa ambao wanatafuta kazi, ana biashara na sisi. Ni tumwachilie aende akapumzike. Mwisho juzi tulikuwa na shida kule Masharo na haijatatuliwa. Shule ya Masharo, shule ya primary haina choo. Watoto wanatumia choo ya ECD. Na mvua juzi karibu ingebomoa choo. Tukaenda kule kutafuta usaidizi, badala ya yeye kuleta usaidizi ni kutaka kumfukuza mwalimu mkuu na kuanza kusomea wale ambao wanasimamia shule. Kwa hivyo tumewacha kama imekwama. Kwa hivyo tuombe ya kwamba kule Masharo pia watoto waweze wakasaidika, kwa sababu choo ni lazima kwa shule. Watoto waweze wakatumia choo, na ukiangalia ile choo pale karibu inaweza kubomoka. Hapa ukiangalia hata shule ya Sasumua kuna madarasa mawili ambayo iko nje ya shule ambayo haitumiki. Pale tuko na upungufu ya madarasa na wako na haki ya kusaidika. Sasumua tuweke CDF wajengewe madarasa, lakini yule mdosi ambaye ako kwa kiti hana time na wale ambao wanahitaji. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, nimekuja tu kwa mambo ya harambee, tuje tusaidiane. Lakini mimi naomba kama wakaaji wa hapa Mercy Njeri na hapa Menengai West, I am very serious on this. Tusaidiane kwanza, tufukuze mwenye ako kwa kiti. Tunakubaliana? Mnasema aende? Aende asiende? Aende asiende? Hiyo tu ndio nataka kwanza tukubaliane. Tutakuja kufika karibu mwisho wa mwaka, tutakuja tuanze kupanga hii maneno. Nimemtafutia shortcut hapa, tutapitisha yeye kwa kreta, atoke upande ile ingine, tusukume aende Solai kwake huko nyumbani. Kwa hivyo sitaki kusema kupita hapo. Mimi nataka nitoe mchango wangu hapa. Hapa shilingi 10,000.
Asante. Kwa hivyo situachie hapo kwa leo, tutakuja tuseme ikifika wakati, lakini mambo ni ile tumesema, lazima aende. Aende wapi? One way mpaka nyumbani. Asante.